Kasi Media. Wow.
Hakuna kitu ambacho kinauma kama kumpoteza mwanao, especially ambaye umemtafuta, umemhangaikia, na watoto siku hizi imekuwa ni kitu kigumu sana kuwapata katika maisha. Tumekuwa tukishuhudia wanawake wengi sana, wazazi wakiambatana kwenda kwa wataalamu, waganga na watu wengi ili tu kuweza kufanikisha kuweza kupata mtoto. Na kuna story moja ambayo kidogo tumeipata hapa studio, ni ya kusikitisha kidogo kutokea huko mkoani Kigoma, ambapo inasema kwamba kijana mmoja anayetambulika kwa jina la Baraka Masunzu, mkazi wa Kibondo mkoani Kigoma, amekamatwa mkoani humo kwa tuhuma za kuiba mtoto tangu mwaka 2020. Mara baada ya kukamatwa na mtoto huyo katika eneo la Shilabela wilayani Geita, mtuhumiwa amesema mtoto huyo alimuokota mkoani Tabora baada ya kutelekezwa na mama mmoja ambaye hakumtambua kwa jina. Kwa upande mwingine, Malek Laurent ambaye ni babu wa mtoto huyo amesema mjukuu wake alipotea tangu mwaka 2020 baada ya mtuhumiwa Masunzu kuondoka naye nyumbani kwake kisha kutokomea kusikojulikana. Wakiendelea kulalamika katika jambo hilo ambalo limetokea la kusikitisha, hapa studio niko na moja ya mchambuzi wa masuala ya kijamii ambaye ni Esma. Tutaenda kujadili naye swala hili atuweze kutuambia majambo kama haya au matukio kama haya yanapotokea, chanzo inakuwa ni nini hasa ama tatizo inakuwa ni lipi hasa. Asma, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Leo sauti yako iko chini sana. Vipi, una mafua au mafua labda leo?
Hapana, niko sawa, niko sawa, umeanza bwana. Amna, niko sawa.
Uko poa kabisa?
Ndiyo.
Tuambie, story kama hii ulivyoielewa wewe na ulivyoisikia, tatizo ni nini hasa unapotea na mtoto wa mtu miaka miwili tangia mwaka 2020 anakuja kukamatwa naye? Tuambie wewe kwa upande wako.
Kwa jinsi nilivyoona mimi, huyu mtoto atakuwa labda na changamoto alikuwa anazipitia za kifamilia. Lakini huenda kuwa huyu mtoto lazima atakuwa hizi problem alikuwa anazipata na huyu mtu yuko karibu anaona maswala kama haya. Kwa hiyo ndio maana hakutaka kukaa kimya, akaamua achukue hatua. Lakini kwa upande mwingine, vipi utamchukua mtoto wa mwenzako uondoke nao uende sehemu isiyojulikana? Inakujaje hiyo? Kwako wewe unaionaje? Ni sawa mtoto kuchukuliwa kwenda sehemu nyingine bila mtu yoyote kujua na muda miaka 2?
Kwa upande wangu mimi Asma, kwa ninachokiona hapa, unajua kumchukua mtoto wa mtu au mtoto ambaye umfahamu kabisa ama hujui chochote kile ni ngumu sana. Na kwa namna kwenye story wao walivyosema kwamba walikuwa wakiishi naye huyo kijana na wakati anaotoka alitoroka naye na kwenda naye huko mkoani Geita walivyosema, lakini yeye alikuwa anaishi Kibondo. Sasa kwa namna moja ama nyingine ninachokiona hapa, inawezekana huyu kijana labda inawezekana huyo mtoto akawa ni mwanae, lakini labda nje ya ndoa ama alizaa na mwanamke ama binti sehemu fulani. Kwa hiyo ameona labda ametaka atoke naye ama mbebe akaishi naye yeye kama yeye, kwa familia ndio imeamua mchukue, lakini na yeye labda kwa ajili ya kujitetea na vitu vingine, na ndio maana amesema yeye mwenyewe amemwokotea wapi? Amemwokotea Tabora. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo labda kwenye story hii bado vinatatanisha hasa, lakini kwa upande wangu mimi naanza kuona kwamba inawezekana huyu kijana huyu mtoto akawa ni wake. Kama sio wake, kwa nini anasema kamuokotea Tabora na wakati wazazi kwa maana ya babu yeye anasema kwamba kamtolea Kibondo Kigoma. Kwa hiyo bado hapa kuna utofauti wa pande mbili, kwa maana upande wa mtoto ukijumlisha na babu na kijana. Kijana anasema kamtolea Tabora, huku babu anasema kamtolea Kigoma. Hapo huoni kama huyu labda kijana kaa labda huyu mtoto labda anamjua kwa namna moja ama nyingine?
Kwa jinsi ninavyoiona histori ilivyo, huyu kijana anaweza kuwa kweli kateleza, kafanya kosa na huyu mtoto anaweza kuwa ni wa kwake. Lakini kosa kubwa alilofanya kumchukua mtoto kwenda kuishi naye pasina kujua mzazi yoyote, kujua especially upande wa mama, ujue babu na bibi pia ni wazazi, huwa wanalea watoto.
Ni kweli?
Sawa, kwa nini umetokea na tatizo kama hili la kumchukua mtoto kukimbia naye bila kueleza familia? Kama kweli umekosea na huyu mtoto ni wa kwako, mimi nitakufuata, nitakwambia bwana, naomba mimi huyu mtoto niishi naye, ni wa kwangu, umefikia wakati naona unavyomlea unamkosea, na utakiri makosa yako uliyoyafanya, wanaweza kaelewana baina yeye na mama mzazi wa mtoto. Lakini mimi sioni kuwa, yani kwanza hai make sense. Eti amchukue mtoto aondoke naye bila kutoa taarifa, hata kama ni wa kwake. Hana haki ya kumchukua mtoto kwa mama yake bila kumpa taarifa.
Lakini pia hapo hapo sisi tuna kwa upande, lakini tumesema kwamba inawezekana ni wa kwake, lakini pia ndani ya story huyu mtoto haonekani kama kuwa ni wa huyo kijana.
Lakini kwa kutazama mazingira ya story ilivyo, kwa maana babu anasema mtoto kamchukulia hapa nyumbani, sio mdogo wake, kamnyang'anya mama yake kwa namna anavyosema huko mkoani Tabora. Lakini kwa mazingira ambayo yanavyoonyesha, sisi tumesema kama, au kwa upande wangu mimi naona kama ni mwanae. Lakini tuje hapo kwenye swali jingine. Iwezekana unavyoona wewe babu labda alikuwa hana mazingira ya kumlea vizuri, ndio maana huyu kijana akaamua kumchukua.
Kwa nini babu alimponda babu? Babu alimponda kijana kwenye media? Angesema au angeeleza kwa different way, asingeweza kumponda kijana. Ni bado kijana ana makosa. Ana makosa gani? Hawezi akamchukua mtoto akakaa naye miaka 2 pasina mtu yoyote kwenye familia kujua. Na kwa nini kama kweli anataka kuishi na mtoto, kwa nini aondoke aende mji mwingine, asiishi naye hapo hapo?
Nikuulize swali, unahisi labda hapo kuna nguvu za giza labda kwa upande mwingine labda zimehusika ndio maana hichi kimetokea?
Wanajua baina ya wao wenyewe, familia na kijana. Au na labda pia tuseme kijana na michezo gani anafanya, na kwa nini aibe mtoto mmoja wakati wa kukamatwa, kwa nini asikamatwe na watoto wengine? Kama ulivyosema, huyu kijana atakuwa anahusika kitu na huyu mtoto.
Kuna story nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kwa siku za hivi karibuni. Unasikia labda sehemu fulani mtoto kapotea, mtoto fulani labda kaibiwa, kafanywaje. Hizi story hata hapa Kariakoo kwa maana Dar es Salaam zilikuwa zikiendelea sana. Mtu anashangaa sehemu fulani mtoto kaibiwa, kafanywaje, kapelekwa Mbagala huko, kapelekwa labda huko Chanika wapi. Zimekuwa zikitokea sana hizi story. Kwa namna unavyoiona hii story, inawezekana huyu kijana labda kuna namna moja ama anaiba watoto kuja kuwapeleka kwa ajili ya kazi zingine labda hivi za kishirikina, tuseme hivyo, za nguvu za giza. Unaona mazingira hayo?
Labda inaweza
Kwa upande wako unayaona haya mazingira?
ikawa, lakini kwa mimi hayo mengine yote siamini. Mimi ninachokiona kijana na makosa kumchukua, na kitu ambacho kinachonifanya mimi niitizame story mara mbili mbili, huyu mtoto yuko salama mpaka leo, kwa vipi kwa huyu kaka? Maanake twende mbele turudi nyuma, huyu anaweza kuwa mtoto ana mahusiano na huyu kaka.
Na kwa namna unavyoitazama hii story na kwa namna ilivyo, yawezekana kuna vitu vingi ambavyo vipo humo ndani hatujavifahamu.
Ndio.
Na kama kuna uwezekano hapa tutajaribu kutafuta watu wa karibu tuweze kuzungumza nao kwenye hili, ili watazamaji wetu ambao wanatutazama sasa hivi kupitia hapa KASI Media waweze kufahamu.
Ndio.
Umeona, naamini kuna maswali mengi sana humo ambayo wanajiuliza
Ndio. Watakuwa watu wanajiuliza na bado hawajapata majibu, kwa sababu story iko very complicated, haiko sawa sawa.
kweli. Na kwa sababu bado kuna mambo mengi sana ambayo yanaonyesha bado yamefichwa. Inawezekana huyu kijana kasingiziwa labda story, inawezekana ni kweli kamchukua, inawezekana kama tunavyohisi labda inawezekana kuna nguvu zingine labda pembeni labda anazitumia, yote hatuyajui.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ni kweli kama ndio, na kweli kama mtu umemchukua mtoto, umembeba, umeondoka naye, kama kweli kamuiba mtoto asingekuwa salama. Kwa sababu lazima mtu wakati wa kuiba kuna mtaka yule mtoto kwa kitu fulani cha kuniingizia mimi nini?
Na Pesa labda
Ndio watu ambao watu vitu vingi sana vinapotea kwa ajili ya pesa.
hivyo, lakini kama kweli kama kapotea kweli na mtoto bado ni mzima, inawezekana huyu kijana sio mbaya kama vile ambavyo labda inaelezwa na babu.
Kwa hiyo unalionaje hili? Labda tungeenda kuangalia upande wa comments watu wanasemaje.
Naam, hebu tuone hizo comment.
Kuna comment moja hapa ya Young Haki, yupo na mtoto toka 2020 na hajawahi kumdhuru na mmemkuta mzima. Je, amemuiba au mlimtelekeza?
Nadhani ndo kila ambacho ulikuwa ndo kila ambacho ulikuwa nakisema wewe.
Hili ndio tulichozungumza sasa hivi. Ndio, ndio.
Inawezekana kweli mshikaji kwa nini hajamzuru mtoto?
Ndio.
Hajamfanyia chochote kibaya, amemkuta mtoto mzima wa afya. Ndo kile anachokisema. Ndo maana hata ile mimi ile kwanza kuamini kama inawezekana mshikaji kana labda ni mtoto wake, ndo haya yanayokuja, ama anamfahamu kwa namna moja ama nyingine, au labda alimuokota hiyo sehemu anasema katelekezwa Tabora, hatuwezi kujua.
Ndio.
Labda akiwa njiani, labda kuelekea huko Geita, labda kafika Tabora kuelekea huko Geita, labda alimuokota kweli, hatuwezi kujua.
Hatujui nini kipo ndani ya story kama ulivyosema, kwa sababu haijachambuliwa ile kiufasaha kabisa. Ni kama huyu mtoto ana jambo moja mbili tatu, au huyu kijana kimemkuta nini na huyu mtoto, bado hatujui.
Asma, hebu tupitie comment ya mwisho alafu tuweze kufunga.
Hii comment yetu ya mwisho inatoka kwa Fam Fabian, anasema kama mtoto ni mzima ashukuriwe.
Nadhani ndio cha kushukuru sana hicho. Kama mtoto kapotea miaka miwili na kaja kupatikana akiwa mzima, basi ni jambo la heri, jambo la kushukuru Mungu kwa sababu mtoto ameendelea kuwa mzima. Una lipi la kuambia sawa watu ambao wanakusikiliza kupitia hapa KASI Media, wanakupataje?
Kwa upande mwingine ningependa kuwajulisha wazazi waendelee kuwa makini na watoto wao, kwa sababu baadaye wasije wakatoa lawama mbalimbali kwa mtoto bwana ameibiwa, mtoto hivi. Tuwe makini na watoto wetu, tuwe makini na ndugu zetu.
Nadhani alolisema Asma ndo la kutilia kabisa maanani, kwa sababu Mpaka mtoto anapotea, ina maana mzazi kuna uzembe ambao utakuwa umeufanya kwa namna moja ama nyingine. Mtoto kupotea, inawezekana mama ulienda sokoni, mtoto umemwacha anacheza, uwezi umchunguzi, ufanye hichi na hichi. Alichokisema Asma nadhani wanawake jamani, walezi wote ni watake kwenye hili kwa pamoja katika kuwalinda watoto. So vizuri kwenda kuwaacha watoto, inakuwa kidogo inajenga image mbaya sana. Kusikia tu mtoto kapotea, unaanza kumuhisi fulani kanibia mtoto wangu, kumbe kaibiwa na jirani yako ama mtu ambaye unaishi humo ndani, kwa sababu tu mtoto unamwachaniza. Mimi nitoe shukrani sana kwako wewe ambaye umeanza kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nikutake tu ili kuendelea kupata story kubwa kama hizi kila siku kila siku, hakikisha sasa hivi una subscribe kupitia hapa YouTube channel yetu, turn notification on ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo tutakuwa tunapandisha hapa YouTube na hapo Insta ambapo tunatumia kama Kasi Media TZ. Mimi na sana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.